Mkoani Tanga imetangaza operesheni ya kukamata watumiaji wa dawa za kulevya katika mitaa ya barabara za Namba ambayo imedaiwa kuwa kitovu cha wauzaji wa dawa hizo. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Juma Ndaki amewaambia waandishi wa habari ofisini kwake kuwa kazi ya kuwakamata watu hao itaanza mara moja, huku akiwataka wanaojitakia mema kuanza kuachana na biashara hiyo. Taarifa zaidi na Mbone Herman kutoka Tanga.
Mitaa ya barabara za Namba ndiyo inayotajwa kuhusika kwa asilimia kubwa kama sehemu kuu ya kununulia na kuuzia madawa ya kulevya ya aina mbalimbali. Jeshi la polisi katika jambo hilo linatangaza operesheni maalum ya kukabiliana na hali hiyo, huku likiwataka wananchi kushirikiana na jeshi hilo katika kufanikisha operesheni hiyo.
Na tunafanya operation za mara kwa mara za kuweza kufanya nini, kudhibiti vitendo kama hivyo. Lakini tunaomba ushirikiano wa wananchi na polisi ili tuweze kufichua zaidi, tuweze kung'amua maeneo wanayouza na waweze kutiwa mbaroni, na itakuwa ni moja ya kazi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi ili kusafisha eneo la jiji.
Baadhi ya wananchi waliozungumza na Star TV wamesema upo umuhimu wa kukomeshwa kwa biashara hiyo katika jiji la Tanga kutokana na kwamba licha ya kuwa na madhara kwa mtumiaji, lakini pia taifa kwa ujumla.
Unaona, lakini kikubwa zaidi inavyojulikana kwamba mazao haya yanatoka Kenya. Umeona, sisi Tanga ni eneo la mpakani. Kwa hiyo utakuta yanapita sana huku mipakani. Unaona, mipakani hii bidhaa zitakuta zinapita sana, kwa sababu huwezi kuniambia hizi bidhaa ziingie Tanzania kwamba zitoke hewani. Hakuna.
Watu wa vyombo vya dola hususan polisi, kwa namna moja na namna nyingine wanajua watu na wanashirikiana nao, ndio maana hii biashara mpaka leo ipo. Kwa hata wananchi wanapotoa taarifa wakati mwingine katika vyombo vya dola, utakuta mtu anakamata kisha anaendelea. Kwa vijua vya mirungi vinafahamika, wauzaji mirungi wanawafahamu na vile wanaendelea kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Wana pesa nyingi wanazoingiza madawa ya kulevya kiasi kwamba wanawahonga hata wasimamizi wa masuala haya hususan kama jeshi la polisi.
Katika kukabiliana na utumiaji wa madawa ya kulevya, tayari polisi wamemkamata Langeni Godfrey, mkazi wa Makanya wilayani Same mkoani Kilimanjaro, akiwa na kilo 8 katika kizuizi cha Chikelei Mombo wilayani Korogwe, na Mwakingwa Hassani yeye akiwa na kilo 10 za mirungi alizokuwa akizisafirisha kuzipeleka jijini Tanga. Mbone Herman, Star TV, Tanga.